We are dealing with a black man with a very black heart.
Mheshimu Deputy President.
Hatujaona makosa. Wananchi, mmeona makosa ya naibu wa rais?
Hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect.
For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate.
Ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe.
Siku ile tulikuwa pale kwa uwanja kulikuwa na askari zaidi ya 40. Saa ile tear gas inarushwa, askari wanasimama hivi.
Nikwambie leo mchana dhahiri, aliyekuwa naibu wa rais huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto.
Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha. Tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country.
About to go down.
Sisi kitu hatupendi ni usaliti.
watu wa mlima,
Unataka kutuletea kisirani sasa, kisirani ya nini, my friend?
Ukitusaliti tutakuchukia.
Situngojee tena, iko uchaguzi ingine.
Na ni mbaya kwa sababu hatupendi usaliti.
Uchaguzi ni ile ya 2022.
Tunangoja siku hii inakuja tumalize.
Na mkikaakaa vile mnakaa tena, shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele.
Mtarudi hapa na maneno itakuwa kali. Unajua ile kitu tumepata hasara kubwa sana. Ile hasara tumepata kubwa sana, Archbishop, is the quality of leaders ambayo tulipeleka Senate and National Assembly. Huyu mzee anaitwa Raila Odinga, he has never been president, but he is in every government because of the quality of leaders anapeleka Parliament and Senate. Sisi tunaenda tunaokota anything. Tukipewa pesa kidogo, oh, sionekanangi, mnapea yeye Senate. Sasa mkifika pale mnapata quality ya leaders iko chini, iko chini, si ndio? Sasa mwaka ujao wa 2027 tutaweka darubini, tunakagua wewe kabisa, babako ni nani, mamako ni nani, anaendaga kanisa ama aendi, ameshaiba kalamu ya mtu akiwa standard 4 ama bado. Wewe unaweza uza jamii ama huwezi uza jamii? Kwa sababu ile shida tumepata ni viongozi kuuza sisi kama jamii, wakatusaliti, wakakula pesa, wakauza jamii. Ndio tumepata ile shida tuko nayo kama watu ya mlima. Kwa hivyo going forward, Mzee Kiraitu, we want caliber of leaders who shall be elected in this region to be tested, proven patriots who cannot sell the community for their own stomachs. Kwa sababu hapo ndio tumepata shida, na hiyo tutapangana na wananchi hawa, wanajua nyinyi.
Kazi ya kupiga kelele ni kazi ya mtu ameshindwa. When you are unable to articulate yourself, you make noise. Isn't it? When you are unable to persuade other people, you make noise.
Tuna shida sisi, sisi tukipenda mtu tumependa. Tukikataa wewe tumekataa.
Ngojeni tu.
Wacha nijipange kidogo.
Kumani na zao.
Hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo.
Kimani Ichung'wah, piga siasa yako smart. Usipochunga dawa ni ile ile tu. Na Ruto sahi kama anataka kukutoa, si anakuja kekelele, hapana. Anatuma Farouk Kibet. Hapa tu mbele, msipu utaona tu hapa nani Farouk Kibet atapiga nani kofi. Atapiga huyu Kimani Ichung'wah kofi.
Mimi ndio nitakuwa kiongozi wa kwanza kuja kutetea Natembeya mbele yenu.
Ni kazi ya uchochezi na kazi ya kusurura hapo.
Papu. Farouk akamuuliza, "Huwezi ongea kama mwanaume?" Kindiki, huwezi ongea kama mwanaume. Ati Farouk, wachana mimi. Mimi ni Ruto. Pumbavu. Alipigwa kofi.
Nyinyi mrelax.
Oh, story. Kasongo, Zakayo.
Najua watu wanasikiaga Farouk, Farouk, Farouk.
Songa libala. Oh, yeah, yeah, yeah. Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai.
Huyu Farouk ni mtu tofauti. Hata hao watu wa kuandika magazeti hawajui waandike anaitwa nani.
Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo mbona wewe? Songa libala. Oh, yeah, yeah, yeah.
Lakini huyu Farouk, Farouk Kibet.
Farouk Kibet is the personal aide of President William Ruto.
Hata naibu wa rais wakati alikuwa anaanza ofisi yake juzi anasema, "Na mnitafutie Farouk yangu mwenye atakuwa hapa."
Hata nilikuwa nimemwambia Rais Ruto aniwachie yeye.
I am afraid that we cannot provide conclusive information.
Akaniruka.
He is the man with the responsibility of maintaining order in the corridors of power.
Lakini huyu Faruk sio mtu wa kiburi.
Alikuwa na hasira sijawahi ona.
Ni mtu wa kunyorosha kazi. Tulikuwa tunaenda mkutano ya campaign, ukiona iko disorder kidogo unaanza kuulizana wapi Faruk.
Ulikuwa kwa Moi ukaharibu, ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu, umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea.
Acha madharau bwana, na nimemwambia uchaguzi sasa imeisha.
Do what you want. Sometimes you are misleading this nation.
Wewe kama uko na maneno jipange 2027.
Si muvuke. Muvuke. Stupid.
Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi. Pale 2027 nitakungojea.
Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. It is too much.
Hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
I made hizo parliament zenyu.
Baba, kabla hujaenda AU, tuitie tu maandamano moja tafadhali, tumalizane na huyu mtu.
Kama maandamano ni ya maana, si ulete bibi yako afanye maandamano.
Wakati tulikuwa tunatetea William Ruto Hague, hao walikuwa wapi?
Kama kutupa mawe ni ya maana, si ulete mtoto wako atupe mawe.
Ona mnatuletea kasheshe sasa.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi. Mwache upuzi.
Eneo hili ilikuwa ni yako, sasa nimenyakua ni yangu. Kwa hivyo sasa wewe toka. Mimi ni nani?
Baba Raila Amolo Odinga ndiye ametuweka kwa hii yenye tuko sahihi.
Hapana, jaribu tafadhali.
Sasa maneno ya siasa tuweke kando.
Uhuru alikuimpeachment wewe mkubwa.
Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane.
Mkubwa, tulikupea kura tukiwa na amani sana na tupee kitu mzuri. Sisi tukiwa vijana tufanye kazi kwa bidii kusema tuko na president wetu mzuri sana.
Kesho ni kesho ya Mungu, ni kesho, ni kesho ya Mungu.
Si kitu hatupendi ni usaliti.
Niwaambie ukweli ama nisiseme?
Sema, toboa, toboa.
Niliwasikia wakisema wataingia bedroom ya baba.
Yesu!
Hata wakuingia bedroom.
You will move out of this house.
Tulimalizana nao kwa sitting room bila condom.
Uzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hatuchezi nao.
Saa zingine wanaambiwa ati William Ruto haungi mkono handshake. Mimi nimefika leo Kisumu. Sisi wote tuko nyuma ya handshake kuunganisha Kenya, kuondoa ukabila na kuweka amani katika taifa letu la Kenya.
Mkitoa Gachagua mtakulana hata nyinyi.
Wakati Uhuru Muigai Kenyatta alitafuta msaidizi wa kumsaidia kuendeleza maendeleo ya Kenya, ulisema ni Raila mbaya. Leo hii unakuja unatuambia serikali ambayo wewe ulisimama kwa gari ati Rigathi Gachagua ndio mbaya. Mimi kwanza nataka kutahadharisha baba Raila Amolo Odinga, nikiwa mfuasi wako, nikiwa mtu amesimama nyuma yako ukikula tear gas, ukipigwa bunduki na William Ruto, after amemaliza kutumia Gachagua, you are next. After William Ruto amemalizana Gachagua baba, sisi watu wa ODM ndio next. Kama iwapo Rigathi nani William Ruto anamnyanyasa Rigathi Gachagua ambaye ametumia pesa yake akamletea watu zaidi ya milioni 5, sembuse sisi ambao hatukumchagua, sisi atatufanyia nini wananchi? Nyinyi hamkuchagua Rigathi Gachagua na hamkuchagua William Ruto. Ananyanyasa ule mtu alisimama na yeye kwa gari, na sisi wenye alikuwa anapiga tear gas hapa pipeline. Mnakumbuka nyinyi vijana tulikuwa na nyinyi akitaka kuulia baba hii pipeline. Msijifanya mmesahau. We must remember.